Kufuatilia madhabahu hii last year December.
Ndio.
I was introduced by my mom, anaishi Netherlands.
Yuko wapi? Yuko Netherlands.
Yes.
Okay.
So akaniambia ni
Yaani subiri. Aliye Netherlands ndio alikuambia uliyeko Kenya.
yes. Ndio.
Eh?
So nikaanza kufuatilia YouTube, akaniambia I try you out and see, nione maisha yangu yakibadilika.
Ndio.
So nikaanza kukusikiza wiki ya pili, nikasikiza ule mkesha wa vuka kabla ya kuvuka.
Vuka kabla ya kuvuka.
Yes.
Aha.
So nikamwaga maji nyumbani, nikatumia mafuta ya nyumbani, and then nikaanza kuona vidudu vikionekana.
Nyumbani.
Yes. The same time kulikuwa na jirani yangu alikuwa mchawi pia naye akatoroka.
Akakimbia.
Yes.
Aha.
Na kwa maombi yangu 12 nilikuwa nimeandika moja nifike hapa, nyingine nikaandika Mungu anijalie nipate mtaji nifanye biashara, kwa sababu sikuwa na kazi na sikuwa na biashara yoyote for like 8 months.
Ndio. Aha.
So na nyingine ya tatu nikaomba Mungu anisaidie nisafiri different places.
Ndio.
So nikaendelea kufuatilia kuomboa familia, nikaendelea na maombi kawaida kutumia maji na mafuta.
Aha.
I was able kukuja hapa January wiki ya mwisho, nikakula keki ya upako.
Ndio.
Baada hapo maisha yangu yakaanza kubadilika.
Maisha yakaanza kubadilika.
Oh yes.
Nini kimetokea?
So nikuja hapa nilikuwa zero kabisa, sikuwa na chochote. Hata kuja hapa nilipiwa transport na mamangu kutoka Netherlands.
Ulitumiwa nauli.
Yes.
Aha.
So February nikaomba Mungu anihamishe kutoka, nilikuwa naishi Coast in Kenya, nilikuwa nataka kurudi Nairobi.
Ndio.
So nikaomba Mungu anihamishe, Mungu akatumia ndugu zangu nikahama, karudisha Nairobi.
Aha.
March tulikuwa naombea ramani irudi.
Ndio.
For more than 20 years nilikuwa najaribu kupata birth certificate yangu ya Kenya, lakini sikufaulu.
Aha. Ndio.
Lakini tukiombea ramani irudi, birth certificate yangu ilirudi in less than 1 week.
Umepata.
Oh yes.
Aha.
And then ikafika mwezi wa April tarehe 1 tukiomba kupitia Zoom. Nilikuwa naomba sana nipate mtaji.
Ndio.
Hapo tu tukiendelea kuomba nikapigiwa simu na mtu ambaye nilikuwa namjua for a long time, lakini tulipoteana at some point.
Aha. Ndio.
So akanipigia akaniuliza uko wapi, nikamwambia nimerudi Nairobi. Akaniuliza unaendeleaje, nikamwambia mimi nashukuru Mungu, lakini sasa niko busy, nitakupigia baadaye. Akaniambia ukipata muda kesho njoo kwa ofisi yangu, nataka tuongee biashara.
Aha.
So the next day ikafika, nikaenda ofisini kwake, mimi mwenyewe sikuwa naamini.
Ukuwa unaamini.
Oh yes.
Ukaenda.
Nikaenda nikapaka mafuta, nikakunywa maji, and then we had a conversation. Nikamwambia what I want to do, na nikamjaribu tu, nikamwambia hela ambayo nataka.
Aha. Ndio.
Akaniambia ndio hii basi usijali. Akafungua bag akanipatia.
Aha.
Na akanipatia in dollars.
Kirahisi.
Ndio.
Aha.
Kirahisi tu. Akanipatia in dollars, akaniambia hii ndo mwanzo. I'm giving you a few months nione vile biashara itaenda, and then I'll add more.
Ndio. Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
Sana.
Na sasa hivi?
Sasa hivi vile naongea hapa, already biashara yenyewe nishafungua, nikapata already wateja.
Umeshaanza biashara.
Yes.
Amen.
Alafu pia nikifuatilia, mamangu akaambia dadangu Netherlands, akamwambia we jaribu pia wewe uone.
Dadako
Dadangu kule Netherlands anaishi na yeye.
akaambia na wewe jaribu.
We jaribu.
Aha.
And then dadangu akamwambia nikiona maisha Vanessa ikabadilika, and then I will try. Dadangu ye mwenyewe ako hapa.
Yuko hapa sasa?
Yes, kutoka Netherlands na marafiki zake.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Ameka Marian njoo, Edith, Neema.
Mwambie aje mbele, waje mbele. Aya. Wametoka Ulaya hao.
Yes, wametoka wote Ulaya.
Walipoona Mungu ametenda kwako.
Yes, na nikamwambia hii ndo mwanzo bado.
Pigia Yesu makofi. Njooni hapa. Haleluya. Yale umetenda na yale umefanya, tuko hapa na
Asante, asante,
oh, asante.
Sema amen. Mmefurahi? Huyu ni dada yako na huyu rafiki yake. Wakasema na sisi tunakuja.
Lazima tufike.
Mmefika.
Ndiyo, nimefika.
Mmefurahi?
Sana.
Haya. Nataka niwaachilie baraka na nyinyi pia mkazidishwe. Lete mafuta. Haleluya. Na kubariki na kuzidisha kiuchumi. Nuru yako ikang'ae, pokea double favor. Nuru yako ikang'ae, pokea double favor. Na kuongeza na kuzidisha nuru yako ikang'ae, pokea double favor. Nenda mkafanikiwa. Utukufu kwa nani?